Kuna watu wengi wameokoka
There are a lot of people who have been saved
na wametembea na jina la kusema wameokoka,
and they have walked with knowing that they have been saved,
lakini si kweli kwamba wameokoka.
but it's not true that they are born again.
Lakini mimi nimeokoka asubuhi ya leo na nina matarajio ya kufika mbinguni pia.
But today I have been born again and I'm expecting to go to heaven.
Ninaamini hata wewe una matarajio ya kufika mbinguni pia,
I also believe that you want to go to heaven
kwa sababu hatujaokoka ili tuishie hapa duniani,
because we have not been born again just to be in this world,
kwa sababu hatuna mji unaodumu hapa duniani, bali tunautafuta ule wa milele.
because we don't have a world that will stay forever. But we are looking for the one that is eternal.
Na njia ya kuupata huu wa milele ni kumpokea Yesu Kristo
And the only way to receive this eternal life is receiving Christ Jesus and to walk with him and to live with him and to make him your friend.
na kutembea naye na kuishi naye na kumfanya rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe.
So much.
Somo langu linasema kubali kuandaliwa ili uweze kuwa mshindi.
So my subject says, accept to be prepared so that you can be an overcomer.
Kubali kuandaliwa ili uweze kuwa mshindi.
Accept to be prepared so that you can be an overcomer.
Na nimesikia kanisa hili linatengeneza washindi.
And I have heard that this church makes overcomers.
Sasa ili kuwe na mshindi,
So that there should be a winner, so that victory will be reached,
ili ushindi upatikane, lazima kuwe na mashindano yaliyoendelea.
there should be competition.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ili Esther apatikane kuwa mke wa mfalme,
So that Esther can be the king's wife,
kuna watu walipita mbele ya mfalme
there are people that passed before the king,
ili kwamba atokee mmoja atakayeshinda awe malkia.
so that one of them will be chosen as a winner, so that she can be the queen.
Kwa hiyo ushindi hauji tu kwa sababu umetaka kushinda, lakini ushindi unakuja kwa sababu kuna mashindano umeyapitia na ukatoka kuwa mshindi.
So winning does not just come because you have wanted to overcome. But winning comes because there is competition you have gone through and you came as an overcomer.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the Lord.
Maandalizi katika maisha ya mwanadamu
So preparation in somebody's life
au katika maisha ya Mkristo yoyote
or in the life of any Christian, it's a must.
ni lazima. Niulize kwa nini?
Ask me why.
Tunaishi katika ulimwengu wenye falme mbili.
We are living in a world with two kingdoms.
Na katika hizi falme mbili zote zinapigana na nafsi ya mwanadamu.
And in these kingdoms, all of them, they are fighting with the soul of a human being.
Mbingu inatafuta nafsi ya mwanadamu,
Heavens are looking for somebody's soul,
lakini kuzimu nayo inatafuta nafsi ya mwanadamu.
but also hell is looking for somebody's soul.
Kwa hiyo kuna mashindano ambayo yanaendelea kwamba ni yupi atashinda.
So there is a competition going on that who will win.
Lakini Biblia inaniambia ya kwamba yule atakayevumilia mpaka mwisho,
But my Bible tells me the one who will persevere until the end,
yule atakayekubali kuyapitia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayekuwa mshindi.
the one who will accept to go through, that one will be an overcomer.
Kumaanisha kwamba kuna vita lazima utaipitia,
Meaning that there is a war you must go through.
kuna changamoto lazima utaipitia, kuna vita lazima utaipigana, kuna mbio lazima utaikimbia ili ya kwamba uweze kuwa mshindi.
There are challenges you must go through. There is a war that you must fight. There is a race you must go through so that you can be a winner.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Wale wanaokimbia riadha,
People who are running the races,
saa nyingine kuna wanaoonekanaga wamechoka.
there are times they feel as if they are tired.
Nikiangalia yule ambaye anakuja kutangazwa kuwa mshindi,
So if I look who will be announced to be a winner, there are times that others pass him.
kuna wakati huwa anapitwa na wengine, na anapopitwa na wengine huwa aketiki chini aseme, wameenda, kwa hiyo siwezi kushinda.
And when they pass him, he does not, they do not stay down because saying that, now they have passed me, how can I?
Huwa anaendelea kukimbia kwa sababu anajua wale waliopiga mbio kuna mahali watafika watachoka, lakini mimi nitaendelea kujitia nguvu kwa sababu ninajua nitawapita.
But he continues to run because he knows those who are running, they are blessed, they will reach, they will get tired. But I will only encourage myself because I know I will overcome them.
Maisha ya Mkristo ambaye ni Mkristo aliyekamilika,
The life of a Christian who is endowed,
kuna wakati changamoto zinampiga, kuna wakati vita vinainuka, na kuna wakati watu wanakuchekelea wakisema ya kwamba sasa umekwisha, lakini hawajui Ya kwamba yule anayevumilia hata mwisho, yeye ndiye anakuwa mshindi.
there are times challenges come, there are times wars arise, there are times even people laugh at you. They say that now you are doomed. But they do not. He that perseveres until the end, he is the one who becomes an overcomer.
Yawezekana wakawa wamekuovertake, yawezekana wakawa wamekutangulia,
It is possible they may have overcome you. It's possible that they will have gone before you.
yawezekana wakawa wameinuliwa wakawa watu wakubwa, lakini hata wewe muda wako unakuja, kwa sababu kuna thawabu kwa yule ambaye anavumilia.
It is possible they have been raised, but even you, your time is coming. Because there is a crown for he that perseveres.
Kuna thawabu kwa yule ambaye anakubali kuandaliwa.
There is a reward for he that accepts to be prepared.
Biblia inaniambia ya kwamba wakati Sauli anakwenda kupigana vita na Mfilisti,
My Bible tells me that when Saul was going to fight the Philistines,
hakuwa ameandaliwa katika vita.
he was not prepared for battle.
Ni kweli Sauli alikuwa mfalme,
It's true, Saul was a king,
lakini kuwa mfalme haikumfanya yeye ashinde vita.
but being a king didn't make him to win the battle.
Kuwa na pesa nyingi haziwezi zikakufanya ukashinda vita.
Having a lot of money doesn't make you win the battle.
Kuwa na jina ambalo linafahamika haliwezi likakufanya ukashinda vita.
Having a powerful name doesn't make you be a winner.
Lakini kuna jina ambalo ukikubali likakaa ndani yako litakusababisha ushinde vita.
But there is a name that you accept to have, it will give you victory.
Wakati Sauli anamwendea Mfilisti,
When Saul was going for the Philistines,
hakuna mahali utasoma kwenye Biblia ambapo Sauli alisema Bwana atatupigania.
there are no place in the Bible when Saul said, the Lord will fight for us.
Israeli pamoja na Sauli
Israel is together with Saul.
walikuwa wanaona Mfilisti
They were looking at the Philistines and the Goliath.
Goliati, wakigeuka ni Wafilisti
When they turn, it's the Philistines, Goliath.
Goliati. Lakini alipokuja Daudi,
But when David came,
mtu ambaye aliandaliwa, mtu ambaye aliwekwa mafuta kabla awe mfalme,
somebody who has been prepared, somebody who has been anointed before being a king, my Bible tells me, and he stood.
Biblia inasema hivi, akasimama akauliza, ni nani huyu Mfilisti asiyetahiriwa?
And he asked, who is this Philistine? This Philistine who is never circumcised.
Sauli hakuwa anamuelewa Daudi, anamwangalia kama kakijana kadogo kamtu kalikochanganyikiwa.
And so, he didn't understand David. He looked at him as a young man, somebody who is confused.
Unajua, wakati unahitaji kushinda
You know, when you want to overcome,
lazima ukubali watu wakuone kama umechanganyikiwa.
you must accept people to see as confused.
Wakati unapotaka kuona ushindi lazima ukubaliane na changamoto unazokutana nazo.
When you want to see victory, you must accept challenge,
Kwani ushindi hauji
because victory does not come without challenges.
pasipo changamoto. Kabla sijawa mchungaji,
Before I became a pastor,
nilikuwa nimeajiriwa serikalini.
I was employed in the government.
Mara ya kwanza nilipata ajira mamlaka ya mji mdogo Mirerani pale wa Manyara.
The first time I was employed at Mji Mdogo Merelani, there.
Yeah.
Yes.
Na wakati naajiriwa,
And when I was employed,
matazamio ya wazazi wangu
the expectations of my parents,
yalikuwa ni kwamba sasa nitatajirika
they were that I would be rich because I have been employed in a government office
kwa sababu nimepata kazi serikalini na nitainua maisha yao.
and I will raise their lives.
Lakini matazamio ya mwanadamu
But the expectations of people, they are not expectations of God.
sio matazamio ya Mungu. Unajua sasa kuna vile ambavyo mwanadamu anakutazama.
Because now there is a way somebody looks at you.
Unajua unaweza ukavaa vizuri. Mimi huwa sijuagi kuvaa hata suti, sijawahi kuvaa. Mimi suti nitavaa siku ya harusi yangu. Harusi yangu ni mwaka ujao.
You can dress well, you know. Me, I don't know even to putting on suits.
Yeah. Kwa mtu anaweza akakuangalia vile ulivyo na akakujaji vile ulivyo.
So somebody can look at you and judge you the way you are.
Kwa nini? Kwa sababu hatima iliyo ndani ya mwanadamu
Why? Because the destiny of that is inside man's, God knows.
anayejua ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli wazazi wamepatiwa nafasi ya kukuzaa wakakuleta duniani.
Hallelujah. It's true, parents have been given the opportunity to bring you to this world.
Na kuna watu wanadhania kwamba mpango wa mtoto kuzaliwa ni kwa sababu baba na mama walikutana.
And there are people who think that they're planning that the father and the mother, they are the ones who plan for the child to come.
Nani amekudanganya?
Who lied to you?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wamewekwa kama mlango wa kukupitisha.
They have been put as a door to bring you.
Maandiko yananiambia wakati Mungu anataka kumuumba mwanadamu,
The Bible tells me when God wanted to create man,
hakuweka mimba kwa mwanamke.
he didn't put pregnancy in a woman.
Aliitisha kamati yake ya mbinguni.
He called the committee of heaven.
Sijui aliita Roho Mtakatifu, sijui aliita Mungu Mwana, sijui aliita malaika, lakini Biblia inaniambia akasemezana
I don't know if he called the Holy Spirit. I don't know if he called the Son or the angels. But the Bible tells me He spoke
na wale aliokuwa nao,
to those who he was with,
akawaambia na tumfanye mtu
and he said, let us make man in our own image, in our own likeness,
kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili wafanye nini? Ili waende wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani.
so that they can go and they dominate the fish of the sea and the birds of the air.
Sasa niulize hapo, kuna mwanaume na mwanamke walikutana wakazaliwa mtu?
And now ask me, as there's a man and a woman who came together and do something.
Alafu leo mtu anakuja anakuambia, pastor, mama yangu ameniambia kuokoka ni dhambi.
And later somebody comes and says, Pastor, my mother and told me to be born again.
Ni dhambi.
Ah, it's a sin.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wazazi wanaweza wakatumika kama mlango wa kunyamazisha hatima yako.
Parents can be used as a door to silence your destiny.
Wakati naokoka sisi tumetokea Catholic.
When I was being born again, I came from a Catholic church.
Na Katoliki huwa wanasema kanisa lao ni kanisa takatifu.
And Catholic people say their church is a holy church.
Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mimi naokoka, wazazi wangu wakaniambia, wewe ndio umepotea, kwanza ndio utakufa, na hata ukifa hakuna wa kukuzika.
Praise the Lord. When I was born again, my parents told me that now you are lost. Even when you die, nobody will bury you.
Kwa sababu wao wanaamini kwenda mbinguni ni kuzikwa na padri, kuzikwa na papa, sijui wale waliovaa kofia refu ndio kwenda mbinguni.
Because they believe that going to heaven is to be buried by a padre and a pope. All those people is going to heaven.
Lakini maandiko yananiambia heri wafu wafao katika Bwana, hata wasipozikwa na askofu, hata wasipozikwa na mapadri, hata wasipozikwa na mafadha, lakini kwa sababu wamekufa katika Bwana, lazima wataiona mbingu.
But the Bible tells me, oh, for those who die in the Lord, even when they are never buried by bishop, even when they are never buried by fathers, yes, but because they died in the Lord, they will rise again.
Labda hujasoma maandiko hayo vizuri.
Maybe you have never read the Bible like that.
Na ndio maana labda imani yako inayumbishwa kwamba oh, hilo kanisa.
And that's why your faith is shaken.
Na siku hizi unajua sisi mapastors vijana tunadharauliwa. Tena
And you know, nowadays, these young pastors, we young pastors are being...
unaenda kwenye hilo kanisa la yule pastor mdogo mdogo, yule anakuwa mdogo mdogo.
Are you going to that pastor who's a very young, young pastor?
Sasa wanashindwa kuelewa kwamba wale mapastors wadogo wadogo wao ndio wamecarry anointing.
They fail to understand that these young pastors are the ones carrying the anointing.
Jina la Bwana libarikiwe.
Oh, praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima utambue ya kwamba ili ushinde lazima ukutane na changamoto.
Praise God. So you have to understand that in order to overcome, you must face challenges.
Na hizo changamoto unazokutana nazo lazima uzitumie kama fursa ya kukusukuma kwenye ushindi wako.
And those challenges that you encounter, you should use them as an opportunity to push you to your victory.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa maisha ya Mkristo yoyote
So a Christian's life
ni lazima yaandaliwe.
should be prepared.
Maana asipoandaliwa anaweza asifikie malengo yake
Because when they are not prepared, they might never reach their destiny
katika maisha ya wokovu.
in the life of salvation.
Wacha niulize swali.
May I ask a question?
Hivi tuliumbwa tuhangaike kwenye makanisa?
Have we been created just to suffer in churches?
Kwamba leo akitokea nabii wa moto pale, mimi niko huko.
So that if a prophet comes that side, you go.
Akitokea mwingine pale anakanyaga tumbo, mimi niko huko.
If there is another one there who steps on your stomach, you go.
Na hii yote inatokea kwa sababu gani?
And this all is happening. Why?
Wakristo walio wengi hawataki kuandaliwa.
Because most of Christians, they don't want to be prepared.
Hawataki kulishwa mambo ya kiroho.
They don't want to be fed spiritual things.
Wanataka kupokea vitu ambavyo havitadumu kwao.
They want to receive things that will never stay.
Wakristo wengi leo wanataka waende mahali ambapo wanaambiwa
A lot of Christians today, they want to go places where they'll be told, I see, I see, I see, I see.
naona, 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 naona. Lakini baada ya kuonwa, maisha yako yanaishia wapi?
But after seeing, how is your life? How is your life going to end?
Muulize jirani yako, muulize jirani yako, baada ya kuonwa maisha yako yanaishia wapi?
Ask your neighbor, after seeing, after they have seen you, how is your life?
Kwa sababu nilienda mahali
Because I went in some place to just visit a friend.
kumtembelea rafiki yangu, akanikaribisha kanisani kwao.
And he welcomed me to his church.
Na mimi siwezi kwenda mahali hata kama ikatokea nimesafiri nikawa nje ya Tanzania,
And I cannot go in a place, even though I have traveled, that I am outside the country,
nitahakikisha kule ninakoenda nimempatia askofu wangu taarifa.
I must make sure where I'm going, I have given my bishop information.
Kwa nini?
Why?
Amebeba dhamana ya roho yangu.
Because he has carried the value of my life.
Ukiona mtu anakuita baba
If you see somebody calls you father
alafu aheshimu kile kilichoko ndani yako, anakudanganya.
and he does not respect what is in you, They are lying to you.
Kwa sababu huwezi ukawa na baba ambaye unafanya vitu haumshirikishi, alafu vikifeli ndio unarudi unamwambia baba
Because you cannot have a father that you do things, you don't even inform him. If they fail, then you come back and say, Father, pray.
omba. Na Biblia inasema hivi, kabla ya mambo yote nataka dua na sala vifanyike.
And the Bible says, before all things, I want prayers and petitions to be made.
Kabla ya kwenda kule unataka kwenda, lazima umshirikishe baba yako.
Before going where you want to go, you have to involve your father.
Unapotaka kufanya mambo hata kama ni ya kiroho,
When you want to do things, even if it's spiritual things, you have to involve your father.
lazima umshirikishe baba yako. Kwa nini?
Why?
Ana uwezo wa kukufungulia mlango
He is able to open a door for you and close for you.
na kuufunga. Nikipata kibali siku moja,
If I get permission one day,
nitakuja nikufundishe funguo 7
I will come and teach you 7 keys
ambazo ziko kwenye maandiko,
that they are in the Bible
ambazo zinazungumza kwa habari ya mchungaji wako,
that speak about concerning your pastor.
kwamba mchungaji wako ni ufunguo wa baraka zako.
That your pastor is a key to your blessings.
Kuna mtu anajidanganya, anasema hivi, mimi nimeokoka, kwa hiyo hata nikiita Mungu atanisikia na atanibariki.
There are people lying to themselves saying, I have been born again. Even when I call God, God will answer me and he will bless me.
Ni sawa, sijakataa.
It's okay.
Lakini hata Hana hakufunguliwa tumbo,
I do not deny that. Even Hannah, the stomach didn't open
ni mpaka kuhani alipomtamkia
until the priest spoke a word.
ndipo alifunguliwa.
That's when
Kila siku alikuwa anaenda madhabahuni,
every day she went to the altar.
kila siku alikuwa anakwenda kuomba, lakini hakuwahi kupata muujiza wake.
Every day she was praying at the altar. But she didn't receive her miracle.
Lakini ile siku kuhani wake alimtamkia,
But the day her priest spoke to her, she received her miracle.
alifunguliwa, akapokea ujauzito.
And she received.
Kwa kuna baraka hautaipata
So there are blessings you will not receive
mpaka huo umetamkiwa na kuhani.
until a priest speaks to you.
Watu wengi
A lot of people
waliokubali kuandaliwa
that have accepted to be prepared,
leo wana ushuhuda mkubwa.
today they have a lot of testimonies.
Wakati mimi naokoka,
When I was born again,
familia ikanitenga
my family rejected me because I was born again.
kwa sababu ya kuokoka. Siku moja nilienda nikamwambia baba yangu hivi,
One day I went to tell my father that
umesema ya kwamba nitakufa kwa sababu nimeokoka,
you have said that I would die because I have been born again.
lakini kama Mungu niliyemfuata haui watu,
But if the God that I follow does not kill people,
sitakufa bali nitaishi.
I will not die, but I shall live.
Unajua sometimes unaweza ukaogopa kwa sababu ni wazazi, ukasema ni watakulahani.
You know, sometimes you can fear because their parents, you think they will curse you.
Na wakati mwingi wametumia hicho kipengele
And a lot of times they have used that angle to diminish your faith.
kukukatisha tamaa. Na wakati mwingi pasipo wewe kufahamu,
And a lot of times without you knowing, you have accepted together with them and you went down.
umekubaliana nao na kurudi chini. Unajua kwa nini CCM huwa wanashinda?
You know why CCM always wins?
Samahani, mimi sio mwanasiasa,
Forgive me, I'm not a politician.
lakini huwa wanaimbagaje? CCM mbele kwa mbele.
But they sing CCM, oh, oh, that one.
Hata wanasema hatunywi sumu, hatujinyongi, CCM mbele kwa mbele. Alafu uchaguzi ukifanyika unashangaa wametangazwa washindi wote.
They sing like that. And when the elections come, you see that CCM has won.
Bwana asifiwe. Kwa nini? Wanajua ya kwamba wako kwenye mashindano, kwamba lazima atokee mshindi.
Why? Because they know they are in a competition. So there should be a winner.
Sasa wanajaribu kutafuta kila njia ya kukatisha tamaa
So they try to find every kind of way so that they can discourage the other competitors.
wale washindani wao. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa lazima hata wewe utafute njia ambayo utakatisha tamaa changamoto unazokutana nazo.
So also you must find a way that you will discourage
Kwa nini?
challenges that you encounter.
Usipozikatisha tamaa zinaweza zikakuovertake na zikakuwekea barrier.
Because if you don't discourage challenges, they can overtake you. And they will put a barrier.